Kigogo mwingine mzito toka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ahamia CCM. Unatizama Mseto Media, channel maridhawa kwa ajili ya kukupatia wewe taarifa na habari zote za kweli na uhakika kuhusu siasa, jamii, elimu, burudani na michezo. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ikiwa hivi sasa ni kipindi cha uchaguzi mkuu nchini Tanzania, ambapo vyama kadhaa kikiwemo CCM vinaendelea na kampeni za kuomba kura kwa wananchi sehemu mbalimbali nchini. Kigogo mzito kutoka Chadema amua kuvua gwanda la kaki na kuvaa gwanda la kijani akienda kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Ikumbukwe Chadema wao hawashiriki uchaguzi wakisema no reform no election, yaani kama hakutofanyika mabadiliko ya kwenye upande wa uchaguzi basi hakuna uchaguzi. Huku pia mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu akiwa magereza akikabiliwa na mashtaka ya uhaini, kutaka kupindua nchi yani na kutoa taarifa za uongo, akishtakiwa na jamhuri yani serikali. Sasa kigogo mzito wa chama cha Chadema ambaye alikuwa akishiriki vikao vyote vya juu vya Chadema kama kamati kuu ya chama taifa, mkutano mkuu, vikao vya kimaamuzi, mipango na miundo ya kichama, ahamia CCM. Kigogo huyo alikuwa akishikilia nafasi kubwa ndani ya chama kama mwenyekiti wa kanda, lakini alijitosaga hapo nyuma kugombania umakamu mwenyekiti wa Chadema taifa akichuana na John Heche, cheo ambacho kilikuwa cha Tundu Lissu kipindi Freeman Mbowe ndiye mwenyekiti Chadema taifa. Mbowe ahusishwa kwenye kuhama kwake, huku wengi wakisema hawa walibakigi Chadema kama mashushushu na huenda bado kuna wengine. Taarifa kamili ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya Ziwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa zamani wa jimbo la Nyamagana Ezekiel Wenje amejiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kueleza kuvutiwa na kazi kubwa iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wenje ametangaza uamuzi huo Oktoba 13, 2025 katika mkutano wa kampeni za mgombea urais wa CCM uliofanyika wilayani Chato mkoani Geita, ambapo alihudhuria kama mgeni maalum. Akizungumza mbele ya umati mkubwa wa wananchi, Wenje alisema amefikia uamuzi huo baada ya kutafakari kwa kina kuhusu mustakabali wa taifa na kuona umuhimu wa kulinda amani ambayo alisema ndio nguzo kuu ya maendeleo. Nikimnukuu, nimeamua kujiunga na CCM kwa sababu nimeona dhamira ya kweli ya serikali ya Dr. Samia katika kulinda amani na kuwaletea Watanzania maendeleo ya kweli. Amani ndio msingi wa maendeleo na siwezi kuunga mkono harakati za kuvuruga hali hiyo, alisema Wenje. Sijaja hapa kwa chuki, nimekuja kwa sababu ya imani yangu kwa mustakabali wa taifa, lakini napenda kusema wazi, si kweli kwamba Chadema imezuiliwa kushiriki uchaguzi. Hizo ni propaganda, aliongezea.
CCM hoye! Kwa umati huu nimeamini kwamba Oktoba tunatiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Ezekia Dibogo Wenje, mbunge mstaafu jimbo la Nyamagana, lakini mwenyekiti wa Chadema kanda ya Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, Geita, Kagera, cheo inayoisha kuanzia sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba kazi ambayo CCM imefanya tangu tupate uhuru undisputed ni swala la nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amani na utulivu na maendeleo ni mapacha. Nchi ikiwa na shida hakuna mama ntilie barabarani. Nchi ikiwa na shida hakuna bodaboda barabarani. Nchi ikiwa na shida hakuna mama mboga barabarani. Hiyo ni undisputed kazi iliyofanyika. Na kama kuna mtu anabisha, aende South Sudan, ajaribu Somalia, ajaribu Sudan, kama kuna mtu anabisha. Na ndio maana mimi Wangu naamini Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wakati unafika nchi inakuwa kubwa kuliko mtu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2000 huko Uganda alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kibwetere. Yeye akaambiwa waumini wake, uzeni vitu vyote, njoni hapa tunaenda mbinguni. Wakauza, wakaenda wakatetea kwa moto, wakafa. Kibwetere yeye yuko mzima. Sasa leo mtu anakuambia tarehe 29 mara tunaenda kuandamana, yeye na mke wake na watoto wake wako Marekani. Wewe unaambia ukaandamane. Sasa wewe tofauti yako na wale wafuasi wa Mackenzie kule Kenya wanaoambiwa kwamba wao wafunge waende mbinguni wakati Mackenzie anakula. Na tofauti yako ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua duniani kote hakuna nchi ambayo imepata ukomo wa maendeleo. Maendeleo ni gradual. Leo nimekuja hapa kutoka Mwanza, mimi nimesoma Geita Sekondari. Kipindi nasoma Geita Sekondari, tulikuwa tunakuja na basi Doto, unakumbuka ndio Lushanga na Nyaunge. Tunatumia masaa 10 kutoka Mwanza kufika Geita. Leo nimetumia masaa 2 kutoka Mwanza kufika Geita. Maendeleo ni gradual. Marekani, nchi ya Marekani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina umri wa miaka 250 toka upate uhuru. Leo ukosefu wa ajira bado ni swala kubwa Marekani. Hawana ajira. Leo Marekani wanazungumza masuala ya demokrasia. Watu wapo Marekani wanaamini wanakandamizwa. That is America. Nchi kubwa ambayo wanasema ni demokrasia pana na kubwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini na naendelea kuamini kwamba hakuna nchi, hakuna serikali popote duniani inayoweza kuotesha maendeleo kama uyoga ndani ya miaka 5, miaka 10, yote yakaisha, kila matatizo yakaisha. Maendeleo ni gradual, ni step by step, na kazi inafanyika. CCM hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimepewa nafasi chache, naomba nimalizie kitu kimoja. Kuna hii narrative, huu usemi unasemwa kwamba Chadema, chama changu cha zamani, wamezuiwa na serikali kwenda kushiriki uchaguzi. Huo ni uongo, ni uongo na mpuza kabisa. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka muda huu ninapojiuzulu hapa, na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu senior toka mwaka 2010 mpaka leo. Sasa mimi, sasa wewe Kenge akitoka huko ziwani anakwambia mambo anaumwa, wewe ni nani unabisha? Mimi nimetoka ziwani najua Kenge anaumwa huko. Sasa wewe unabishaje? Sasa iko hivi, CCM hoye! Tarehe 20 mwaka huu Januari tulikuwa Dar es Salaam, tukafanya kitu kinaitwa baraza kuu ya chama. Baraza kuu ikatoa mapendekezo, tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa chama, wote tukakubaliana kwamba Chadema sisi hatushiriki uchaguzi. Sasa nani amekatalia kushiriki sisi? Ni sisi tulikunja, sisi tuliamua kuweka mpira kwa pani, tumeogopa tukaenda. Because, sikilizeni, tulishauriwa mpaka na wazee wa maana duniani. Mimi nimekutana na Raila Odinga, hata wakina Lissu walikutana naye, akawaambia duniani hapa tupeni case study yoyote, wasomi tunaenda kwa literature review, tupeni case study yoyote Afrika, ni chama gani kiliwahi kususia uchaguzi alafu bado ika progress? Haipo, hakuna literature review ya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nimechoka kukunja ngumi na CCM, na nimalizie kwa kusema kwamba yupo pasta moja, yupo mchungaji mmoja anaitwa Myles Munroe, nafikiri mnamkumbuka. Alisema kwamba kule kaburini kuna utajiri mkubwa mno. Utajiri mkubwa uko kaburini kwa sababu kuna talents, kuna watu wenye akili, watu wenye fikra, watu wenye maono, watu wenye ushauri, wote wamekufa pale, wengine with untapped potential. Mimi nikasema kabla sijafa, sitaki nife na potential nilizo nazo, nije kwenye ligi kuu pale ambapo naweza nikatoa ushauri Na pia itasaidia kujenga nchi yetu. Sawa? Kwa miaka 15 nimekuwa kwenye siasa, nilikuwa nacheza hizi ligi za daraja la kwanza. Leo nimeamua kuja ligi kuu rasmi. Nawashukuruni sana watu wa CCM kunipokea. CCM hey! Oktoba tunatiki na nimeamini. Asanteni sana. God bless you.
Kuhamia CCM kwa Wenje kumechukuliwa na baadhi ya viongozi Chadema kama ni kufanyika kwa usafi wa mashushushu waliokuwa wamebakia kwenye chama hicho tangu kifanye mabadiliko makubwa ya uongozi na kupelekea kutofautiana na ule wa zamani, yaani chama kutoka kwa Mbowe kwenda kwa Lissu na Heche. Wengine wakisema Wenje alikuwa akikifanyia kazi chama cha kijani muda mrefu, kwani viongozi wa Chadema hawakuwa na imani naye, na kule nyuma alipata shutuma za kumpeleka mtoto wa kiongozi mkuu kwa Lissu ili apokee pesa chafu.
Mtu aliyemleta Abduli nyumbani kwangu kuja kunihonga anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama. Aliyeniambia amepewa hela na Abduli, na aliyeniambia wengine wamepewa hela na Abduli, na ndiye aliyemleta Abduli nyumbani kwangu, na ndiye mgombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama.
Lakini baadaye pia Heche aliwahi kusema Wenje sio mtu wa kumwamini, anafanya kazi pande mbili.
Kwa rafiki yangu Wenje, kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako.
Lakini baadaye zaidi ikiwa ni uchaguzi wa ndani wa Chadema, Mbowe na Lissu, Wenje na Heche. Wenje alikuwa akionekana kuwa na nguvu na mawasiliano toka kwa mahasimu wa Chadema, wakiwa na lengo la kuzuia kwa nguvu Lissu kuwa mshindi wa wenyekiti Chadema, ambapo Godbless Lema au Nabii Lema aliwahi jitokeza na kusema angekuwa na mamlaka ndani ya Chadema angemfuta wanachama Wenje, kwani ameonyeshwa kuwa Wenje sio mmoja wao bali shushushu wao.
Niwaombe wajumbe popote mlipo, mnaonisikia na mtanisikia, najua mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayeshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi, chinja man man, kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche, John Heche, John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri.
Kufuatia hili, kuna upande wa Chadema umefurahia kujiondoa kwa Wenje wakisema ni usafi wa chama, lakini pia kwa upande wa CCM wapo waliofurahia kumvuna mwenyekiti wa kanda na aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu. Wewe una lipi la kusema juu ya hili? Tuachie maoni yako hapa chini, mtazamaji wetu wa Mseto Media, lakini hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ukifurahishwa na taarifa hii, share kwa watu wako ili na wao wapate taarifa hii. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.